Hello Tanzania, hello Dar es Salaam yako. Majina yetu Baraka Mchua. Leo hii tuko na mwanadada Cute hapa, ni msanii wa Bongo Movie wa kampuni ya Sayuni Company Limited. Leo kuna mahojiano hapa mawili matatu. Kuna maswali ambayo tunahitaji tumuulize yanayohusiana na masuala ya kibamia. Kuna habari nyingi zina trend ya masuala ya kibamia, tunahitaji kumuuliza naye atupatie, kwa sababu yeye atupatie majibu, kwa sababu yeye ni msanii. Eti dada, hebu tupe kwanza maana ya kibamia. Maana ya kibamia ni nini? Kwa sababu ni msemo ambao una trend sana katika dunia ya leo, kwa sasa ni hapa Tanzania. Hebu tunaomba tuambie kiufupi nini maana ya kibamia?
Kibamia kwa ninavyoelewa mimi, na sio ndo ninavyoelewa, yani ndo jinsi ilivyo. Kibamia kama kibamia ni tunazungumzia yule mwanaume ambayo mwenye mashine ndogo. Ehe. Kwa hiyo nikisema kibamia kwamba sio kwamba hawafai, wanafaa, lakini matumizi yake labda ndo anashindwa kutekeleza yale matumizi yake. Lakini unaweza kwa sisi kama sisi wanawake tunakutana na mtu kibamia mpaka unafikia hatua ya kukimbia, unajua? Lakini pia unaweza ukakutana na mtu mwenye mashine tata lakini ikawa hamna kitu. Kwa hiyo nikisema kibamia, wenye vibamia yani wasijishushe wakajiona kwamba wao hamna kitu. Hapana, unaweza ukawa na kibamia lakini ukawa unafanya kazi mwenye mashine kubwa au mwenye tango akasubiri.
Dada, sawa, umeelezea vizuri kuhusu kibamia, lakini kumbuka huyo unayemuita mwenye kibamia ni mtu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu na mwenye maumbile yake hayo madogo unayoyasema, si ndio? Lakini pia na swali hapo. Kibamia, ili umjue mtu kibamia ni lazima wewe kama wewe mwanamke utakuwa umeshindwa kujitunza au utakuwa umeshapita njia nyingi ili uweze kumpata mwanaume kibamia, si ndio?
Ndio.
Ehe. Hasa kama umeweza kupita hizo sehemu zote na ushakutana na vitu vikubwa kama hivyo, wewe unafikiri huyo mwenye kibamia hata akiwa na kibamia unafikiri ataweza kukuridhisha?
Hapana, ndio maana nikakwambiaje, kitu chochote ni utaalamu. Unaweza ukawa na kibamia, lakini ukiweza kukitumia kibamia kile kinatosha kuliko hata yule mwenye mashine kubwa, kwa sababu unaweza ukawa na ukapata mashine kubwa lakini usiweze kuitumia. Akitoka pale baada ya kusikia radha anasikia maumivu. Akatoka kwa kibamia baada ya kusikia nini, akajisikia radha au raha kuliko ya yule mwenye mashine kubwa. Kwa hiyo ni matumizi tu. Unaweza ukawa na mashine ndogo lakini ukaitumia vizuri, na unaweza ukawa na mashine kubwa usifanye kitu chochote. Sisi wenyewe wanawake ndo tunajua.
Dada, bado maswali yanaendelea kuhusu hiyo masuala ya kibamia. Na swali lingine hapa nataka nikuulize kuwa sawa, mtu anaweza kawa na kibamia. Je, wewe unaongeleaje kuhusu huyo mwanaume wa kibamia afanye nini ili aweze akaweza kumridhisha huyo mpenzi wake au mtu wake anaweza kumuita kibamia?
Namna ya kumridhisha, kwanza nataka ni msii asije akajipotosha kwenye hayo mambo, sio nimpakie mkongo labda ndo na mimi naweza nikamridhisha. Hapana, maridhishano hayapo hivyo. Maridhishano hayapo kwenye mkongo. Maridhishano ni yeye mwenyewe, maandalizi ya kutosha. Alafu wenye vibamia mbona wana staili zao? Kuna staili zao. Ukimkunja mwanamke wewe una kibamia inafika kunako. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna staili na staili zake ambazo ukiweka wewe kibamia unajiona kama una mashine kubwa. Na kuna baadhi ya vile vitu ambaye anavipata mwenye mashine kubwa, lakini wewe kuna mikao hiyo hiyo kibamia yako, lakini vile vitu lazima uvifikie.
Dada, kuna kitu ndani kwambie kitu kimoja. Kuna watu wengi wanasema hakuna mwanaume mwenye kibamia, bali wanawake wao wenyewe katika mahangaiko yao wanakutana na kila aina mwanaume, na ndio maana wanasema wanaume ni vibamia. Wanasema kuwa mwanaume wamezidiana maumbile yao. Kila mwanaume ameumbwa sawa na kila Mwenyezi Mungu amemuumba mwanaume kwa makusudio yake, na mwanaume yoyote ana mwanamke ambaye anastahili kuwa naye katika ndoa yake. Je, unazungumziaje kuhusu hilo?
Hapana, mi nikisema hivyo, ukisema hivyo utakosea, kwa sababu vibamia vipo. Ni kweli watu tumetofautiana. Kwenye kutofautiana ndo kuna mabamia na matango. Halikadhalika hata sisi wanawake, sio kwamba kila mtu anakuwa yani na yeye ana mashine mzuri, anakuwa na mashine kubwa. Hapana. Huyo huyo mwenye kibamia anaweza akakutana na mwanamke naye anadanga sana tu, lakini akawa kile kibamia kinamfiti kwa sababu ndo maumbile yake yameumbwa hivyo. Lakini pia yule yule mwanamke ambaye hadangi wala nini, lakini ameumbwa na mashine hiyo hiyo kubwa. Ushaona?
Kwa hiyo akikutana na mashine nyingine bado kwake inakuwa nini?
Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia dada ameshindwa kumalizia maneno na inaona mada imemgusa na ameipenda kuielezea vile inavyostahili. Tuseme tu asante. Hebu usisahau kusubscribe, kulike, comment kampuni ya Sayuni Company Limited na Focus Network Society. Utajifunza mengi na utajua mengi. Shukrani sana dada.
Asante sana.
Haya, asante asante.